Hello, hello guys, mambo vipi? Natumai kila mtu ako fiti, pia mimi niko fresh namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale ametufikisha. Imekuwa long time before tukuja hapa tu upload ama tuongeleshe. Tumekuwa bado tukifuatilia kesi yake Christine na Charity, mama Christine na huyu jamaa wetu. So far kuna watu walikuwa wanajiuliza maswali mingi, kulienda aje, kwa nini hamu-upload, mtoto amepatikana ama bado. But leo niko hapa kuwajulisha kwamba tulikuwa Mombasa juzi, si kupata time ya kunini sababu ya mashughuli mob, tulikuwa na mambo mengi zenye tulikuwa tunafanya. But good thing is mtoto wa Charity alipatikana. Na haikuwa rahisi. Hiyo ilikuwa mtoto alikuja akaenda Nakuru. Time yenye ilikuwa inasemekana sijui mtoto ako na Clinton na sijui. Kumbe mtoto alikuwa amepigwa transfer, alikuwa amefichwa Nakuru. So mama Christine kumbe alikuwa ashaongea na Clinton sijui wapeleke mtoto Mombasa. Kuna biashara walikuwa wanataka kwenda kufanya huko Mombasa. But kimungu mungu ama kibahati mzuri, daktari akakuwa ameshajua hiyo nini, so akatuwa inform na akatuambia lazima tufike. So ilikuwa hivi, Mama Christine, watu wenye walikuwa wanafuatilia, tulikuwa tumeketi chini na tukaagree kushirikiana kupata mtoto wake Charity. But behavior zake kuna venye bado hazikuwa accurate na vitu zenye tulikuwa tumeagree. So yeye alikuwa tukisema tunafanya hii, yeye unapata ako hii side ingine. So ilikuwa inatupea some challenge. Unapata tumeongelea hii story, tumekuja tukakaa chini tukapanga hii mission tutaifanya hivi na hivi na hivi na hivi. But yeye kwa mind yake vitu zenye anafikiria ni different. So wakati mmekaa chini mnapanga hii mission tutaifanya hivi na hivi na hivi, akili yake ako biashara, sababu yani ilikuwa kitu funny sana. Mnakaa chini mnaongelea hii story, sababu I think tumekaa mara mingi sana tukipanga venye mtoto wa Charity atarudi, but the more tunakaa chini tunaiongelea, the more yeye mafikiria zake ni venye atapata do, venye ataingia kwa uchawi, akuwe yeye ndiye mnoma, yeye akuwe yeye ndiye kusema kila kitu. So tumekuja mara ya mwisho wakati tulitoka Kisii, tulikuja tuka agree, tukampata kwa meza, akakuja akaomba msamaha, tukakuja tena tukakaa chini, akaomba Christine msamaha, akamwambia, akaomba Charity msamaha, akamwambia haitarudia tena. Saa hii tutafanya kitu yenye tutashirikiana, tuone venye mambo itakuwa fresh, mtoto wako arudishwe. Na mpaka mwenyewe akajisema, akasema atafanya juu chini. So si tumekuja hakuna shida, si hatuna issue, wacha tufanye kazi. So kwa ile line of duty, kila mtu ashapewa role yake. Yeye ajue venye ata seduce huyu Clinton, ndio amwambie pale mtoto wako, akishirikiana na Christine na Charity. Sababu nia yetu ni mtoto kupatikana. Upande mwingine sisi ni tu track tujue pahali huyu jamaa mwenye inasemekana ako na mtoto ako location gani. Na apart from hivyo bado tulikuwa tuna mambo zetu zingine zenye tulikuwa tunashughulikia. So tumefanya hivyo vyote, tumeshughulikia hiyo nini yote, tumeng'ang'ana, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Mama Charity akitoka hapa akienda kuchukua mtoto Nakuru, hakuna mtu aliambia. Sababu mtoto time yenye alijua ako Nakuru, tungeenda tuchukue mtoto Nakuru, tukuje tu hand over kwa mamake, na story ingeishia hapo. But sasa yeye alikuja akajua mtoto pahali yako, akaenda akamchukua kutoka Nakuru, Nairobi, Mombasa. Hakuna mtu mwenye ameambia. Yaani ndio maana unasikia sometimes kufanya, kuna watu mnaweza kaa chini muamue kufanya kitu, but ile kudeliver Itakuwa noma sana. Sababu yeye alikuwa na hiyo tayari, yeye alikuwa ashajua mtoto pahali yako, ametoka hapa ameenda amemchukua, amekubaliwa. Sababu ukiona amekubaliwa, pia Clinton alikuwa amesema yeye ndiye atamwendea. Ametoka hapo Nairobi na akampeleka nne Mombasa. Sasa hii ni after tumefika Mombasa. Nataka kuiongelea story yote sababu mambo ni mengi ya kufanya. Mombasa alikuwa ameenda biashara. Biashara ilikuwa gani? Mtoto alikuwa auzwe, sijui kuna mganga alikuwa anatarajia kutoka Tanzania akuje, sijui akuje ampe manguvu, sijui nini. So unapata yaani story yenyewe ilikuwa somehow mtoto ashamchukua, ashafika, bado ako biashara. Biashara yenye alikuwa ni apate ni sijui akuja apewe manguvu, sababu ukisikia story za kuna vitu zenye alikuwa analetewa kutoka Tanzania na mtu mwenye, na ukikumbuka mwanzo mwanzo mtu mwenye alikuwa anashirikiana na yeye wakati alikuwa inasemekana alikuwa amejaribu uchawi, alikuwa tu Mtanzania. So the same same Mtanzania, na alikuwa ashakiri yeye afanye hiyo mambo. The same same Mtanzania yeye bado tu ndio alikuwa anamle, lakini kibahati mzuri hakumanage kupatana naye sababu mtoto alikuwa atolewe sacrifice. Yeah. So kitu yenye naweza waambia sasa, Charity mtoto tuli hand over. So saa hii mtoto ako kwa Charity, saa hii mtoto ako naye. Saa hii sidhani kama kuna deni nyingine yote yenye anaweza kuwa anadai, sababu I think kila kitu ilikuwa hand over. So watu wangu please, msisahau kusubscribe, kulike na kushare, na please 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 msisahau. Unajua sometimes tunakuja tumekuwa tukiwawarn kuhusu hii story na kufanya biashara huko huko. Kuna mtu wako Kenya mwenye sijui amekwambia atakufungulia hii, ama amekwambia kuna pahali kunauzwa hii, anataka utume pesa ya kupurchase ndio ukikuja upate. So please watu wangu, mkuwe makini, mkuwe ridho, sababu cases ni mingi. Story na kuna trap, kuna I think kuna most of kuna cases mingi zenye nimepata za kuna watu mtu unapata mtu ako Nairobi anakuambia anauza manguo na wewe uko Gulf unataka kununua hizo manguo zipelekwe ushago. So time yenye unanunua, mtu anakuambia tuma do, nitakufanya hivi, nitafanya hivi, alafu nitatumanisha. Unapata hapo umegongwa. Sababu I think hiyo ni alert yenye, hiyo ni cases mingi zenye nimekuwa watu wakiniziraise kwangu. Gideon, kuna mtu wako Nairobi alikuwa amenitumia manguo, picha unatumiwa ni evidence ndio hiyo manguo. Aliniambia ako pahali fulani, so saa hii nikijaribu kutuma mtu aende azichukue imekuwa issue. Kitu ya kwanza, kama uko huko na mtu ako Kenya, ni ngumu sana kupata vitu kama hizo. Sitaki kusema ati sijui kulienda ukaenda, but mkuwe makini please, kuweni makini. Wacha nifike hapo kwa leo. I think hii video ilikuwa mambo na mtoto alirudishwa, saa hii hana any deni na mtu yote. So wacha tufike hapo na mambo itakuwa fresh.